Fety Media, matumaini yangu umzima wa afya na mfuatiliaji wetu wa Eco TV. Nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel hizi mbili, Fety Media na Eco TV, kusubscribe, ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Eco TV na Fety Media. Mbele yetu tuko na wanandugu ambao kati yao mmoja ametupigia simu. Sijajua ni jambo lipi hasa ambalo ametuitia siku ya leo, lakini kwa mazingira ambayo yanavyoonekana jambo ambalo kidogo kama ni la ugonjwa. So nikusii tufuatane nasi ili kwenda kujua mengi zaidi kutoka kwao. Bwana bro, habari yako?
Salama salama.
Watazamaji wetu leo wangependa kujua unaitwa nani na vile vile tungependa kujua wito wako wa leo ulikuwa ni upi haswa.
Naitwa Brown. Nimewapigia simu kwa jambo moja kutokana na ndugu yangu ana matatizo. Na matatizo yake ni makubwa sana, ana siku kama ya nne anatapika tapika nywele, na kila nikimuuliza shida ni nini hataki kuniambia. Tushamuuliza sana, kwa hiyo nilikuwa natamani sana mngemuhoji mumuulize kwamba shida ni nini kilichofanya mpaka awe anatapika nywele ni nini, kwa sababu mimi nikimuuliza haniambii, ananificha. Inawezekana labda kuna jambo kafanya au kuna kitu, sasa sijajua shida ni nini kwa kweli.
Tungependa kujua baada ya tatizo hili kumkuta, pengine mlikuwa mmechukua hatua ipi?
Kwa kweli bado hatujachukua hatua yoyote. Hatujachukua hatua yoyote. Mimi nimeona namba zenu kwenye mtandao mkiwa mnawasaidia watu, na mimi ikabidi niwapigie ili mje mnaweza labda mkatugea msaada.
Kwa hali tunayoona hapa ni hali ya ugonjwa, pengine ulijaribu hapo kwenda hospitali kucheck?
Hapana, hatujaenda. Mpaka sasa hivi hatujaenda kwa kweli.
Ni kwa nini?
Ni kwa sababu ugonjwa wa kutapika nywele mimi naona kama karogwa. Kwa hiyo kama karogwa hivi sasa sijajua kusema niende hospitali na wakati mtu anatapika nywele, naona kama hili ni tatizo labda kumpeleka kwa mtaalamu ili aweze kumsaidia ndugu yangu. Ndio.
Kwa hiyo uko katika plani za kwenda kwa mtaalamu.
Ndio, akitokea mtaalamu ambaye naweza nikamjua, na nimeona kuna mtaalamu mmoja hivi mnamposti posti sana anasaidia watu, na ndio maana nikaamua niwapigie simu mpate kunisaidia ili tukamuone huyo mtaalamu.
Ningependa kujua kwa upande wa ndugu yako, hii hali ya kutapika ilikuwa imeanza toka siku ambayo, yaani tungependa kujua dalili ya hii hali ambayo iko nayo sasa ilikuwa vipi?
Huyu kiukweli hii ni siku ya nne. Tuliamka asubuhi, ni alikuwa anasema anasikia tumbo linamuuma sana. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akawa anatapika. Baada ya kutapika akamuita mdogo wangu mdogo, natapika nywele. Yule mdogo wangu ndo akaja kuniita mimi kwamba anatapika tapika si nywele. Baada ya kwenda kumuona kweli ndo kama hivyo nikaamua kuwatafuta nyie.
Unaishi wewe na huyu ndugu yako?
Ndio tunaishi wanne.
Pengine kuna ndugu wote baadhi ambao umewashirikisha jambo hili?
Ndio hapo tuliwashirikisha, lakini yani tumewashirikisha, lakini sasa ule msaada ndo bado hatujapata. Kuna wengine walikuja kumuona, wengi walikuwa wanakuja kumuona. Wengine wanasema kuna wataalamu, wengine wanasema nimpeleke kwa Mwamposa, yani wengine hivyo. Sasa kwa hiyo ndio maana nikawapigia ninyi mje kunipa msaada. Sasa sisi tunafanyaje?
Na pengine ni msaada upi ambao ungeuhitaji kutoka kwetu?
Msaada wangu ni kwamba nilikuwa naomba nipeleke kwa huyo mtaalamu ambaye nilikuwa namuona clip zake anasaidia watu. Ndio.
Kwa hiyo naamini ndugu yako naye akipelekwa kule hali yake itakuwa nzuri kabisa kama zamani.
Ndio itakuwa nzuri kwa sababu nimeona anawaokoa watu wengi sana. Kwa hiyo mtanisaidia kwa kweli.
Ningependa nijue kama tunaweza tukafanya naye tukafanya mahojiano naye kwa hii hali, naona kama anaweza kuongea.
Ndio, kuongea naweza, mnaweza mkamuuliza nyinyi wenyewe. Yeah.
Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Ningependa kujua hii homa ilikuwa ili kuanza anza vipi kwa upande wako wewe mhusika?
Imenianza kama zaidi kama siku 5 4. Ni shida kusema kweli.
Ilikuwaje?
Upande wa tumbo na shida kweli. Kitu kama nimekiwa tumboni napata tabu sana. Hata kuwema usiku napata shida sana. Yaani kama nakabwa, kuna vitu vinanibana ndani ya mbavu. Nashinda kuelewa kabisa.
Pengine huko nyuma ushakuugua homa ya namna hii?
Acha, ni story ndefu sana kaka. Story ndefu. Acheni tu.
Story ndefu kivipi?
Acha tu kaka.
Kwa hiyo ina maana hii sio hali ngeni kutokea.
Na ni matatizo ambayo nashinda kuelewa kabisa. Acheni tu. Sijui nifanye nini.
Na pengine katika ulivyopata hiyo nanilio, hiyo changamoto ambayo uko nayo sasa hivi, pengine tumbo lilikuwa linakatakata au ni nini? Au ni homa ya mwili mzima?
Nahisi ni matatizo ambayo nikaa kwenye kichwa mwenyewe nafikiria, kinashindwa kuelewa. Lakini wewe na moyo tu kaka, lakini ni matatizo ya kidunia. Acha tu. Na kumbukumbu nyingi sana ambazo mwenyewe kitafakari nashindwa kabisa kaka.
Kwa upande wa ndugu yako hapa tumemsikia kwamba amesema alikuwa hafikiri kupeleka hospitali kutokana na hali ambayo, kutokana na unavyotapika na anaona ni nywele, kwa anahisi kama umerogwa. Kwa upande wako unafikiri nini?
Na tatizo ndio lilinikuta katika mambo yangu kijana. Nahisi kuna tatizo litokea, lakini naomba unihifadhi tuwe na siri. Acha tu, lakini nashindwa kuelezea.
Tatizo gani? Maana tumeona hata kwenye mitandao ya kijamii watu wanachukua wake za watu au waume za watu wanarogwa na nini. Kwa upande wako ushatoka na mke wa mtu au kuna jambo ambalo ulikuwa umelifanya huko nyuma ambalo unadhani ndio sosi ya haya yote?
Kuna mama alimfanyia kitu, tulikuwa watatu, lakini nahisi kama akafanya kitu.
Kuna mama mlikuwa mmemfanyia kitu na mlikuwa watatu na unahisi amefanya kitu. Ni kitu gani hicho ambacho unadhani mlimfanyia na kwa akili yako haraka unadhani yeye ndo amefanya hii?
Kaka, acha tu. Acha tu. Ni story ndefu sana kwa sababu ilikuwa ni usiku. Akiwa yupo sijajua, lakini tulifanya tukio usiku. Lakini tukio la vijana tuliweza kumwibia. Lakini tulivyomwibia akatangaza, akatoa siku, lakini tukapuuzia. Lakini ndo la tatizo linalonikuta sasa hivi, ambalo acha tu, shida inaendelea.
Na pia umesema kwamba mlikuwa watatu, kwa hao wengine na wenyewe wanapitia hii hali au ni wewe tu?
Sijajua wenzangu wako kwenye hali gani, lakini mimi nimebana sana na tatizo. Niko hoi sana, sikufichi. Yaani hata kuelezea mengine nashindwa kuelezea.
Pengine unadhani itumike njia ipi bora ili wewe uondokane na hii hali ambayo uko nayo sasa hivi?
Maana ya matatizo ni ya njia tu ya dawa, nifanyiwe hata dawa tu, kwa sababu nahisi hata usiku navyobana na mbavu naota ndoto, naoteshwa ndoto za kukatazwa, ndoto za maajabu ajabu, naota ndoto kama ile nilivyoiba na wenzangu, lakini
Yaani ndoto inakujia tukio ambalo ulikuwa umelifanya.
nimelifanya afu inakatishwa usiku, nashindwa kuelewa. Afu naona sura kabisa yule mama. Acha tu.
Pengine ushaitumia muda labda kumfuata na kumueleza hali yote au kutokana na hali yako
Aliniambia na akaniambia utaona, mtaona.
baada ya
Tulienda kuomba msamaha, akaniambia sitaki hicho kitu chote cha kurudisha chochote kile, mtaona. Sasa nashindwa kuelewa nifanye nini, hali yangu ni mbaya sana. Hata leo nimetoka nje ni basi tu, lakini najisikia vibaya sana, na kwa hali ambayo naiona si hali nzuri kabisa. Najisikia vibaya sana. Acheni tu. Kwa kweli naomba mnihifadhi, lakini tukio ambalo nilifanya ni baya sana. Na si hata vijana wenzangu, si kitu kizuri sana.
Kwa maana mlikuwa mmemfuata kabisa kumwomba msamaha na yeye alikiri kwamba yeye ndo amefanya hii jambo.
Alikiri kabisa, alikiri kabisa, aliniambia nitawaonesha. Sasa naona tukio mpaka nimemwambia ndugu yangu hapa, naomba unisaidie, unipeleke sehemu yote niweze kupata tiba, kuweza kusaidika, lakini nitakufa. Hali sio nzuri. Acheni tu. Nimeamini kwenye dunia nitaacha masuala haya. Dunia sio nzuri, na namkumbuka yule mama kabisa. Kutatu mbele.
Sijui. Naombeni unisaidie. Nadhani ndugu yangu yuko pembeni hapo. Naombeni tu anisaidie. Kama anaweza kupata swala lote la kwa tiba yote anipeleke tu.
Kwa ina maana umeshindwa kwenda kwa mtaalamu yoyote kutokana na nini? Pesa au ni nini?
Niliona akaniambia kwamba atanisaidia kwamba tiba inapoisha ila tukalipa gharama zote, kwa sababu ni masuala ya kuzungumza. Tukutana na shehe, kazi itaenda sawa. Yeye ndugu yangu mwenyewe akaniambia kwamba hili swala litafanyika bila shida yote. Wataongea na ndugu zake, watachanga hela, watanifanya hili swala, basi itaenda sawa. Lakini kusema kweli nimefanya makosa sana.
Kwa ina maana hapo changamoto ni pesa.
Ni pesa, lakini ujana ni maji ya moto, kusema kweli sitarudia tena. Na yule mama mpaka sasa hivi namkumbuka, si mtu mzuri.
Turudi kwa ndugu hapa. Kaka mtu anakutegemea wewe, wewe ndio uhangaike, na akasema kuna ndugu wengine ambao mnashirikiana ili ipatikane hiyo pesa ya kwenda kwa mtaalamu. Vipi feedback zao ndugu mpaka sasa hivi? Kuna mchango wote ambao wameuleta kwako ili upate kumpeleka ndugu yako kwa mtaalamu?
Bado kwa kweli, bado tu najaribu kuwasumbua, lakini wananipiga hadi wananiambia wataleta mchango, lakini mpaka sasa hivi bado sijaona.
Na ni muda gani toka uambie na wakupromise kwamba wataleta mchango?
Toka hii hali ilivyoanza kumpata, toka hii hali ilivyoanza kumpata ndo walivyokuwa wanakuja kumuona, ndo tukakaa tukawa tunaambia tufanyaje, wakasema watachanga mchango, kila mtu akatoa ahadi, lakini mpaka sasa hivi naona bado kimya, sijajua. Na ile swala la kusema alienda kuiba, kwa kweli mimi nilikuwa sijui, hata ndugu wenyewe walikuwa hawajui waifu.
Lakini pia amesema kwamba alienda, sijajua alienda sijui kuomba msamaha, sijajua alienda na wewe au ilikuwa vipi.
Hapana, inawezekana kwa sababu tatizo niliona siku nne nyuma, kwa hiyo inawezekana kabla mimi sijagundua hili tatizo alikuwa anajihisi ovyo, akahisi labda ni hao.
Ukwenda naye moja kwa moja ni
Kwa hiyo hajawahi kuniambia kwa kweli, hajawahi kumwambia mtu yoyote, ndio hivyo kwa kweli.
Kwa hiyo mwafaka ambao uliopo sasa ni kumpeleka kwa mtaalamu.
Ni mwafaka ni kumpeleka kwa mtaalamu, tukaongea na mtaalamu tujue atusaidiaje.
Na pesa ambayo labda uko nayo kwa sasa, hata ukimuibukia leo mtaalamu, bwana mimi na shilingi kadhaa, naomba nifanyie hiki na hiki, una shilingi ngapi?
Ni ndogo, ni ndogo, hela ni ndogo, siwezi kusema nina shilingi ngapi, lakini ni ndogo, haiwezi ika mtaalamu aweze kukubali. Ikishindikana, kama itatolewa hiyo pesa, basi itabidi hata nimpeleke kwa Mwamposa kama anaweza kumsaidia au vipi.
Bwana, mfaji wetu wa Fety Media na Eko TV, tumepata kuwasikia wote wawili, ndugu mtu hapa na bwana ambaye amekuta na matatizo. Swala zima linavyoonekana ni imani za kishirikina kwa upande wa ndugu yetu ambaye amekutana na hilo jambo, anaona ni ushirikina, ni kwamba alienda kuiba na nini, nadhani mmemsikia. Kwa hiyo familia iko katika harakati za kujichangisha wapate chochote kitu, wapate kumpeleka kwa mtaalamu. Kwa nadhani tuendelea kukutana zaidi kutokana wao wamependa hii hali mpate kuipata na nyinyi hizi habari na nini na nini. Kwa tuendelee kufuatiliana huko katika mitandao yetu hii ambayo je, subscribe, endelea kulike na kucomment, toa ushauri kwa ndugu yetu hapa, anajuta kutokana na wizi ambao ameufanya na anafikiri yule mtu ndo aliyemroga. Kwa hiyo nikusihi tu endelea kuwa karibu na channel hizi mbili, Fety Media na Eko TV, ili kupata more updates. Asante.